Muungano and going right back into the league, playing back-to-back games. So of course, sometimes some players are human at the end of the day, and some of them have to be, we have to try to manage the squad as best as possible. And that was just squad management. And today we'll see after the training session the best 11 that we have available to start tomorrow's game, and then the guys who can come off the bench to help finish that game will be in the team squad tomorrow. What you can expect is the Yanga that are champions for the last 4 years, that are hunting for the 5th title, hungry, ambitious, and a forward, forward, front foot playing team. So for me to say a better would, I don't want to, take away from the work that's been done before by anyone. So I won't use that word, but I can tell you you'll see a team that wants to win the game tomorrow.
Shukran sana. Habari za asubuhi. Binafsi maandalizi yanaendelea vizuri. Japokuwa mechi zipo back to back, kwa hiyo ni bad sana kwetu, lakini kutokana na walimu tuliokuwa nao na ubora wao tunafuata kile ambacho wanatuambia. Nadhani kila mwalimu ana principles zake, na mwalimu MOALLIN tulishakuwa naye hapo nyuma, kwa hiyo anaifahamu Yanga vizuri, na nadhani hamna kitu ambacho kitakuwa kimebadilika zaidi. Tutaendelea kufanya kile ambacho yeye anajua na imani nacho, na tutafanya vizuri katika michezo yetu.
Shukrani sana.
Siku zote Coast wamekuwa bora katika michezo yao, nadhani sio kwetu peke yetu, na wana timu nzuri, timu ya ushindani, na sio kwa Coast. Kwa kipindi kama hichi ambacho tunaenda kupigania ubingwa, kila mchezo kwetu ni muhimu sana. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa nzuri, na nia yetu ni kupata pointi 3 kuweza kutusogeza mbele zaidi. Mashabiki wa Yanga always wamekuwa wakitunga mkono siku zote, na na imani pia wataendelea kutunga mkono katika michezo hii ambayo imebaki kwenda kuipigania timu yetu kupata ubingwa. Tunaomba waendelee kujitokeza kwa wingi, waweze kutupa nguvu na kufanya vizuri katika michezo yetu.